Kwa mtazamaji, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Egiagro East Africa Limited Ahmed Abdelaziz amewataka wakulima katika kaunti ya Migori kutumia mbolea ya asili katika mashamba yao kwa mazao zaidi. Matumizi ya mbolea ya kikaboni ambayo husaidia kufufua hali ya hewa ya udongo yenye tindikali au alkali na kurejesha mfumo wa ekolojia unaohakikisha mavuno yenye tija kwa wakulima. Abdelaziz alisema kuwa kushirikiana na kikundi cha biashara ya kuuza nje mazao kutasaidia katika kusambaza mbolea hiyo kwa wauzaji wadogo wadogo wa rejareja.
Patini so tununua hii just 1000 kwa sababu tumepati na iko sawa. So niko waku.
And this new technology is called the Cocoly. It's a kind of fertilizers, but it's very special of fertilizers. It has more than 23 ingredients from NPK, micronutrients, macronutrients, soil conditioner, fish protein, seaweed extracts.
Na kokori ukipanda nayo hauweki CN, my friend. Unapanda tu just umepanda, unapalilia mimea zako na unavuna bila any complications. Ati mambo ya CN, sijui NPK, hakuna vitu kama hiyo.
We have a network of ETG, Export Trading Group, which is working in 52 nations across Africa. And they've availed it in all the agrovets for the availability of small-scale farm holder, potential farmer, and any other farmer. It is accessible. 1 kilo goes to a tune of around 500, and that is enough to do an acre, because you only use 1 kilo to mix in 1,000 liters of water, and it will work in the entire